Interior Cabinet Secretary Joseph Ole Lenku has urged administrators in county governments and the police to be more strict on persons behind the production of illicit brew. Ole Lenku says that the number of people who have been affected by the side effects of the illicit brew is worrying, with many either dying or losing their eyesight. Many women in the villages have also raised concerns that their sons and husbands are too engaged in taking the brew, making them less productive. He further praised the efforts of Nacada chairman John Mututho in placing strict policies on alcohol and other drugs, stating that he is competent for the job and deserves maximum support from the government and members of the public.
Mpigie pasta makofi tena.
Ningesema kabisa hiyo, mtu anakunywa pombe haramu, utaenda kulala chini, vile wanasema unalala sio kwa kitanda, utalala kwa jela. Utaenda jela kabisa, kwa sababu sasa haufai. Na kwa hivyo administrators na polisi na sisi wote, hiyo pombe haramu na kada, tuko na imani kwamba Mututho ana ujasiri ya kutosha, ako na nia nzuri kupigana na hii pombe, na sisi tunaunga wale wote wanahusika katika vita hiyo, kwa sababu ni vita ambayo inatuharibia vijana wetu, inaharibu maisha ya taifa hili, na hatuwezi kubali kama serikali hiyo pombe haramu kuendelea.